هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu shari'atan muhammadiyya wa hadina ila subul salam ar-rufadiyya wa thabbitna bid-din al-haqq al-islamiyya wa ala alihi wa ashabihi ashrafiyya. Ya Rabbi ya Allah, والله ما طلعت الشمس ولا غربة إلا وحبك مقرونا بأنفاس، ولا جلست إلى قوم أحدثهم إلا وكان حديثا بين جلاس، ولا رفعت كأس من الظمأ إلا وجدت خيالا منك في قاس. حمدك يا رب حمدا وتعظيما، حمدا وجلالا. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani ziende kwa kipenzi chake cha umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku adhimu sana, yaumul Jumu'ah. Yaumul Jumu'ah ni siku kubwa sana katika masiku ya wiki. Alayhi salatu wassalam ameumbwa yaumul Jumu'ah, na siku hii ya yaumul Jumu'ah ndiyo siku Adam alitolewa katika janna ya Allah, na hii siku hii ya Aljumua ndiyo siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndio siku kiyama pia kitasimama. Kiyama kitasimama yaumul Jumu'ah, na ndio siku ambayo imewekwa ibada maalum ya Waislamu kukusanyika kwa pamoja kuidiriki swalatul Jumu'ah, swala ya pamoja au swala ya siku ya Aljumua. Ni swala adhimu sana hii. Swala hii ni swala ambayo inakusanya Waislamu wote kwa pamoja siku moja, na pia vile vile ni swala ambayo Waislamu ni ngumu sana kuikosa kwa pamoja swala hii, kwa sababu ukiikosa hii swala haina qadai, tofauti na swala zingine. Swala tano zilizobaki zote ziko na qadai zake, lakini ukiikosa Aljumua basi haina qadai. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo ni siku muhimu sana na tumekusanyika hapa kama kawaida yetu tukiwa kama mashehe kukumbusha mambo yanayohusu maisha ya Muislamu anavyotakiwa kuishi katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na kutuweka katika hii dunia, ametupatia taratibu au kanuni za mtu kuishi katika hii dunia yake. Nafikiri mifano hai ipo kwenye maisha yetu tunayoishi. Sisi wote tuliokuwa hapa, kila mmoja na nyumba yake anakaa, lakini kila mmoja kwenye nyumba yake ana kanuni yake ameiweka nyumbani kwake, na ile kanuni ni lazima ifuatwe na mtu yeyote ambaye atakayekuja kuishi kwenye ile nyumba. Nadhani tunaelewana sawa sawa. Jamani, mnanielewa? Ndiyo. Maana mnielewe vizuri. Nyumba yoyote lazima iwe na kanuni, wanaita rules and regulations, sheria na kanuni ambazo unaziweka katika nyumba yako, kwa sababu ni milki yako, unaimiliki ile nyumba, ni kwako. Hapa kwangu watu watakuwa wanakunywa chai saa 2 asubuhi, kanuni namba 1. Mtu akija saa 4 muda wa chai umepita. Hapa kwangu watu watakuwa wanakula saa 7:30 baada ya salatu dhuhuri. Watu wakishuka kutoka msikitini kuswali, Meza kuu inakuwa inaandaliwa, watu watakula saa 7:30 au saa 8, ni kanuni yako umeweka. Mtu akija saa 10 asiulize habari ya msosi. Ukikikuta sawa, haujakikuta siku imekwisha. Kanuni yako nyumbani kwako, geti unafunga saa 3 ya usiku, geti umeshafunga mlango mkuu wa nje. Akija mtu kuanzia hiyo masaa, labda awe ni mgeni au kuna tatizo. Bila shaka hizi ni kanuni na taratibu ambazo umeziweka katika maisha yako ya nyumbani kwako. Basi ikiwa wewe una kanuni hizo, jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia naye ana kanuni zake katika hii dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiteremsha Qur'ani na kumpa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwongozo kwa watu, mwongozo kwa watu. Yani watu wanatakiwa waongozwe na kitabu cha Qur'ani, kwa sababu ndiyo kitabu ambacho maelekezo ya mwenye dunia yake ni jinsi gani anataka wale wanaoishi kwenye dunia yake waishi kwa kanuni hiyo. Ukileta kanuni yako, ina maana kwenda kinyume na utaratibu wa mwenye dunia. Mwenye hii dunia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Milki yote ya vilivyomo katika mbingu na ardhi ni vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameumba, akatengeneza, akasawazisha, akaweka sawa, ili anayeishi duniani aishi kwenye utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka na kuuridhia. Tusemeni la ilaha illallah. Hiyo ieleweke sawa sawa. Huyo Allah baada ya kuiumba dunia na kuweka kanuni na taratibu ambazo mwanadamu anapaswa kuishi kwazo, basi bila shaka atakayeishi kwenye kanuni hizo amefaulu. Allah anajua dunia hii haijaumba binadamu tu, kuna viumbe wengi ambao Allah kawaleta kwenye dunia wameishi. Kuna wengine ambao waliishi wakatolewa na Allah, na lakini wengine bado wanaishi mpaka leo wapo kwenye hii dunia, na tunaishi nao katika mazingira yetu ambayo tunaishi kwenye hii ardhi, tunakaa nao. Kama vile hapa Mtwara, ukiangalia ni kwamba hii nchi kavu hii tunaishi binadamu, tunaishi na viumbe pia wengine ambao viumbe hawa wengine ni wanaishi humu humu au wengine wanatoka baharini hapa wanakuja katika hii sehemu ya nchi kavu, na wao nao wanaitumia hii sehemu ya nchi kavu katika majambo yao mbalimbali. Kwa hiyo tuna viumbe ambao tunashirikiana nao kwenye hii ardhi tunavyoishi. Allah yote anayajua. Ndio maana Allah akaweka kanuni, akaweka Qur'ani, akaleta mitume na manabii, na wa mwisho akawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja na taratibu, akaelekeza maisha ambayo Muislamu anapaswa kuishi yale ambayo Mungu anataka. Hapa nataka nizungumzie jambo kubwa kabisa, ni kwamba tunapoisoma Qur'ani, basi Qur'ani iwe ni mwongozo wetu na tuweze kupata faida kwa hiyo Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha vitabu vinne katika hii dunia ambavyo ni vitabu vikubwa kabisa. Aliteremsha Taurat, alimpa Musa alayhi salatu wasalam. Aliteremsha Zaburi, akampa Nabii Allah Daud. Akateremsha Injil, akampa Isa ibn Maryama. Akateremsha Qur'ani, kitabu cha mwisho, ndo akampa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii Qur'ani ndo kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya kwa kitabu cha mwisho, na ndo kitabu kimeelekeza mambo ambayo mengi yanayohusu maisha ya mwanadamu katika hii dunia na kufanikiwa kwake duniani pamoja na akhera. Tunaiangalia aya kwenye Qur'ani inayopatikana katika Suratul Baqara, itakuwa ndo msingi wa jambo letu la siku ya leo, tuseme inshallah. Katika Suratul Baqara Allah Subhanahu wa Ta'ala wa subhana anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu al-azim. Haya ni maneno ya Qur'ani ya Allah, mwongozo wa mwanadamu katika dunia, lakini hasatan Waislamu ambao walikubali Qur'ani. Sikilizeni maneno haya. Allah anaelekeza, anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, ewe Muhammad, Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi Mola wao, fa inni qaribun, mimi Allah niko karibu nao sana hao. Ujibu, ninajibu da'wata, maombi au mwito, dai wa muhitaji au muombaji, idha daani, pale anaponiomba au anaponiita. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anasema au anaelekeza, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, when they ask you about me, hao wakikuuliza kuhusu mimi Allah, waambie nipo karibu nao sana. Tena nipo karibu na wao kujibu maombi ya kila anayeniomba, au kujibu dua ya kila anayeniomba dua, au kuitika mwito wa kila anayeniita. Unajua Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno ya Kiarabu haya aliyoyatumia kwenye Qur'ani, unakuta neno moja na tafsiri zaidi ya 5 mpaka 7. Dai, da'wata, idha daani. Umeona maneno hayo? Yaani unaweza kusema mwito wa anayeniita ninamuitika, au ninajibu maombi ya anayeniita, ninamwitika mwitikio wa anayeniita. Kwa hiyo Allah anaelekeza, anaonyesha jinsi gani yuko tayari kuitika kwa kila ombi la mja wake anapomuomba. Allah yuko tayari. Tena sema ujibu, ninajibu, da'wata, mwito au maombi ya dai, ya muombaji, idha daani, anaponiomba. Sasa leo badala tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tunaomba majini, tunaomba vibwengo, tunaomba mizimu, tunaomba mashetani, tunaomba binadamu, tukamwacha Allah. Angalia tofauti ya Allah na vitu vingine. Mwanadamu ukienda siku ya kwanza kumpelekea shida yako kwa mara ya kwanza, atakuitikia vizuri sana. Umeenda pale kokolo kokolo, peperue peperu, puka puka, kwa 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 kwa, ndugu yangu nina shida. Siku ya kwanza hiyo atasema, oh, una shida? Una shida gani? Ah, ndugu yangu nyumbani huko mambo sio mazuri. Yaani leo karibuni siku ya pili leo nyumbani kule moto haujawaka, sijui tunafanyaje. Yule mwenzako atakwambia, ah, hamna shida bwana, ulikuwa unatakaje? Ah, nisaidie ndugu yangu hata buku 5 tu nikarekebisha nyumbani. Kwa siku ya kwanza yule mwenzako binadamu ataingia ndani, atatoa 5,000 atakupatia kwa roho safi kabisa, utaondoka. Ukishaondoka kaa siku 3 tu, rudi tena kwake, kwa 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 kwa, hodi, anasikiza sauti kule, hodi. Huyu si mama Abdalla huyu. Karibu. Anafungua. Akishafungua anamwambia, da, shoga, nakwambia leo ndo hapajaeleweka kabisa kule nyumbani, niko hovyo hovyo, palipo niko nyaka nyaka, hebu rekebisha mwenzangu, maana da niazime tu basi, nisaidie tu 2,000 tu nakwambia. Ukimsikia akasema ujue hapo tayari kashaanza, kashachoka huyo. Haya sawa, chani, haya sawa. Ukisikia hivyo tu kauli iko hivyo tu, jua kabisa hapo ndugu yangu, mwambie bwana basi basi pole, kuna sehemu nyingine nimesahau nitapitia. Basi ah sawa sawa, haraka haraka atakubali. Lakini sikia haya, anaingia ndani, anatoa 2,000 anakupa. Hiyo ni mara ya ngapi? Nenda kapige pige raundi zako, kaa kama siku 3 4, rudi tena kwake. Wallahi wa billahi, kuna mmoja katika mawili utapata. Ima atakupa lakini na masimango utakutana nayo, au utakutana na masimango asikupe kabisa. Shoga, nimekuja na leo. Ehe, leo nini tena kimekuleta mwenzangu? Yale yale ya juzi au mengine? Ujue kashaanza, kashachoka huyo. Ah, nimekuja ndugu yangu nina matatizo nisaidie. Ehe, unataka nini? Ah, unajua basi atakwambia, ah, ndugu yangu unajua mimi nilikusaidia siku ya kwanza, siku ya pili. Sasa hivi unajua mambo sio mazuri. Kwani huwezi kwenda sehemu nyingine mpaka tu unakuja hapa hapa tu ndugu yangu? Yaani kiufupi ni kwamba ameshachoka na wewe. Na umeenda mara ngapi? Mara ngapi?
Nisize kwa makini ninavyokwenda. Mara ngapi umekwenda? Ameshachoka kumuomba. Lakini rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda hata mara milioni 100, lakini Allah hachoki, wala Allah hanuni, wala Allah hakasiriki kumuomba. Kwanza yeye mwenyewe akasema niombeni. Kwa hiyo Allah ameweka taratibu na kanuni ya kumuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. La msingi, jambo la muhimu tu pale ni jinsi gani unavyomapproach, unavyomsogelea Allah kwenye kumuomba juu ya matatizo yako. Wote tunaomba, lakini uombaji tunaomuomba Allah ndio tunatofautiana. Kuna baadhi ya watu wanaomba maombi, wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, lakini wanakosea, wanachanganya na vitu ambavyo sio sawa. Unaomba dua, ndani yake kuna shirki, ndani yake kuna ushirikina. Kama vile utamkuta leo mtu anakwenda kuomba, ana matatizo, yani mtu ana maradhi, ana matatizo, ana maradhi, anakwenda kwa mganga wa kienyeji mpiga ramli. Akienda kwa mganga mchawi mshirikina, mganga mwenyewe anayekwenda kumtibu ana jini makata, alafu anayetibiwa ana subiani. Yaani mgonjwa ana jini subiani na anayetibiwa ana jini makata. Alafu huyu anakwenda kutaka msaada wa matibabu kwa yule ambaye mwenye jini makata. Yule mganga hatibu mpaka naye apandishe mashetani yake. Ukifika kwambia kaa hapo, unakaa pale chini. Haya, kuna mtu wake pembeni pale anaanza kupiga ndini wa makata, sharifu wa baharini, kimbunga fungua njia, majini yaje haraka. Afu nasikia yeah! Ndio kaja sasa mtibuji. Huyo mtibuji aliyekuja ni makata, anayetibiwa anasubiani. Na yule subiani anaanza kwa yeah. Huyu naye yuko yeah. Sasa naye anamtibu mwenzie. Yaani mganga mgonjwa na mgonjwa mgonjwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yote anayajua, ndo akasema niombeni mimi mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakupeni ninavyovitaka. Jamani, sisi kwenye Uislamu tumeelekezwa kwenye dini yetu ya Uislamu. Ziko dua ambazo ni sahihi za kumwomba Allah na ziko dua ambazo hazifai katika Uislamu. Naomba mnisikize vizuri kwenye hizo nukta. Wengi wa Waislamu sisi tunakwenda kutibiwa matibabu ambayo sio sawa, matibabu ambayo ndani yake yana shirki, matibabu ambayo ndani yake yanakumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sisi baada ya kuona tatizo hili kwenye jamii ya Kiislamu, ili kuondosha matatizo haya, tukawa tunaweka mikutano hivi namna hii. Tukishakutana hapa wengi hapa, tunamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasema tu ya Allah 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 ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni jina lake ni ismun min asma'i rabbil karim, ina lafdhul jalala, ndio jina kubwa. Ukisikia Allah ndio jina kubwa katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anatembea na sahaba mmoja. Walipopita sehemu moja wakamkuta mtu mmoja anaomba dua, ameinua mikono amepeleka mbinguni, anasema maneno haya: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huyu bwana alikuwa anasema haya maneno, mtume alikuwa anapita anamsikia. Mtume sallam akamwambia yule sahaba aliyokuwa naye, alikuwa anaitwa Hassan kama sijakosea, akamwambia unamsikia yule anavyoomba dua yake? Laqad sa'ala Allahu biismihi al-azim al-a'zami idha summiya bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Anamwambia unamsikia bwana anamwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake kubwa katika majina yake. Hilo jina ukimwita Allah anaitika, na ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa hapo hapo.
Ismul Muazzam, jina kubwa katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale majina kuna majina 99. Kuna 99 names of Allah, majina 99. Katika majina 99 kuna jina moja tu, Allah ndio jina lake kubwa. Jina hili ukimwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anajibu kwa haraka sana dua ambaye ukimwomba kwa hilo jina. Yaani kwa mfano ukimwita ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kwa hisabu yako unayotaka wewe. Tumeona sawa sawa eh? Kwa hisabu unayoweza. Umwite Allah mara moja atakuitika, umwite mara tatu atakuitika, mara tano, mara 10, 11, mara 100, mara 500, unavyoweza wewe. Kwa kikao chako unakaa chini unamwita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaambiwa hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwita Allah kwa hilo jina lake la Ismul Muazzami, Allah anajibu dua pale pale. Lazima Allah kujibu dua lako. Kama sio hapo, anakujibu pengine baada ya muda au baada ya wakati fulani, lakini lazima dua yako utajibiwa, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jina la Allah ukilitumia, ukimwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake kubwa, basi Allah anajibu maombi ya mwenye kumwomba. Semeni la ilaha illallah. Sasa huu ni utaratibu tumeona kwenye Uislamu, lakini hatuutaki. Tunakwenda kwa washirikina, tunafanya vitu vya maajabu, ndio mwisho wa siku wanawake wengine wakienda kwa waganga washirikina wanakwenda kuchukua na mimba za haramu. Wako waganga matapeli na ni wazinifu, na wako watu wanavaa makanzu kama haya, lakini bado na wao pia ni mashehe, lakini na ni malaya. Unakuta mtu pale, salamu alaykum, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umekuja una shida gani? Nina matatizo baba, nimekuja. Una shida gani mama? Wallahi mambo yangu hayaendi, nyumbani kwangu kelele, nyumbani kwangu hakuna amani, kumekuwa na hivi. Oh, subiri kidogo. Anachukua karatasi anaandika chwa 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 chwa. Anaanza basi, pale kuna shangazi yake mme wako huyu, namuona hapa na roho mbaya sana huyu. Alafu na wewe unasema ai, nilijua tu yule shangazi yake mme wangu, nakwambia ana roho mbaya kweli. Na sasa wewe unaunganisha matukio. Yeye akasema moja tu, wewe unaleta tafsiri sasa, unaanza. Nakwambia alikuja siku moja nyumbani kwangu alitembea, ikawa lelelelele alililili alalalala. Mwisho wa siku na yeye anapata kuunga pale pale. Alafu anakwambia sasa wewe dua yako itabidi iwe saa 7 ya usiku. Fanya mambo yako yote saa 7 usiku njoo nikufanyie dua. Anambonga mtasbihi mkononi hapa. Utafikia anamtaja Mungu kweli, hamna lolote, malaya tu kama malaya wengine. Saa 7 usiku unaenda kutafuta dua kwa yule bwana. Ukishafika anachukua madawa, anakwambia madawa haya yatasaidia kwenye matibabu yako na mambo yako kumalizika. Nenda kaoge. Unapewa nguo nyepesi kwenda kuoga. Mama pia mwingine ni mke wa mtu. Alafu mambo yanafanyikaga hata waume zenu wengine hawajui. Unamkuta mwanamke anaenda kutafuta tiba, hata mume wake hajamwambia. Kokoro kokoro, wapi naenda kwa shehe, kaja mwenzangu naenda kumaliza shida zangu na matatizo, mimi nimeaibika sana mwaka huu, naenda kuwanyoosha. Kwenda kuwanyoosha na kunyoosha wewe mwenyewe. Ndio mwisho wa siku namkuta mama akienda, anaenda kule anafanywa vitu vya ajabu, vitu vibaya kabisa. Anaambiwa hii dawa ili mambo yako yakae sawa, nijipake mimi kwanza shekhe, alafu nije nikuingie wewe, ndio mambo yako yatakuwa sawa sawa, kwa sababu kuna jini limekaa sehemu za siri. Inna lillahi. Lakini kwa kuona matatizo unakubali. Mtu anaamini kuwa ni kweli, hamna tiba hiyo bana. Tiba ambayo kujipaka yule mtabibu ajipake yeye alafu akuingilie katika, haiwezekani. Hamna matibabu kama haya, hayapo. Hata magynecology ambao wanasomea elimu ya udaktari wa kina mama wana vifaa maalumu ya kumtibia mwanamke, hawavai, hawafanyi wao. Kuna mashine maalumu ambazo ziko, ndio wanafaa wanatumia zile mashine, na daktari akigundulika kwamba anakwenda kinyume na utaratibu wa udaktari wake, huyu lazima atanyang'anywa leseni yake na atafutwa kazi na hata kupata kazi katika nchi yoyote. Ndivyo inavyokuwa sheria ya udaktari. Lakini hao wakotusia huku wengine anakwenda anakuambia nijipake mimi, Alafu wewe utapona. Hii haramu, haifai katika Uislamu. Na ukimsikia huyo anaanza mambo hayo, mwambie nashukuru matibabu yako, nashukuru, ngoja kwanza nyumbani mara moja, alafu nitarudi. Ukiondoka usiage.